Bwana, mambo vipi? This is 4K Creative. Kama ndo mara yako ya kwanza unajua ni pamoja nasi, basi make sure umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kwa kila update ambayo inakuwa hewani. Na katika tutorial yetu ya leo nimekuandalia jinsi ya kufreeze frame katika After Effects. Okay, na bila kupoteza muda, hatua ya kwanza nitakuja kwenye icon hii, nitakuja nita click hapo na nitakuja kutengeneza new composition ambayo nitaiita main. Nitaandika main. Na format ambayo tutaitumia ni 90 by 20 and 1080 frame per second. Tunaweka 30 na muda wetu tutakuja tutaweka 5 second long. Baada hapo tutakuja tuta click OK. Tutakuja tuta create composition nyingine ambayo nitaitumia kama media. So nitakuja nitai call media kama hivyo, na format yetu ni 90 by 20 and 1080 kama hivyo. Nitakuja nita select OK, na baada ya hapo nitakuja nitaichukua video yangu hii nitaiweka katika composition ya media, na baada ya hapo nitakuja kwenye main, nitakuja nitaichukua hii media, nitakuja nitaiweka kwenye main composition kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja kwenye edit, nitakuja nitaiduplicate, nitazifanya kuwa layer mbili na nitasogea mbele kabisa ninapohitaji video yangu kuifreeze, nitataka hapa. Nita right click, nitakuja kwenye time, nitakuja kwenye freeze frame. Na baada ya hapo nitashikilia alt na bano la kufungua ambao ni open bracket, na nitakuja nitasogea mbele mpaka hapa, na nitakuja nitashikilia alt na close bracket ambao ni bano la kufunga. Kwa baada ya hapo nitakuja hapa mwanzo wa keyframe, nitakuja kwenye hii layer yangu ya chini ambayo ni video, nitakuja kwenye edit, nitakuja kuisplit layer, nitaikata kuisogeza mbele kabisa huku mpaka hapa. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumetengeneza video itacheza, ikifika hapa ita freeze frame. Okay, sorry, ngoja nipunguze resolution. Kwa hapa video itacheza na ikifika hapa ita freeze frame, itaenda mpaka hapo itaachia, kitu kama hicho hapo. Na baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja kwenye hii video yangu nitaiduplicate tena, nitakuja kwenye edit nitaiduplicate hii video ya chini, nitakuja nitaiandika background BG kama hivyo, na hii ndo layer yetu yenyewe. Okay, na baada hapo nitakuja nitachukua hii pen tool, nitaanza kumchora huyu mtu wangu, na nitakuja ku remove background na mtu abaki kama alivyo. Okay, make sure umeselect hii layer yako ili kutengeneza hapa mask. So nitamzoom huyu mtu wangu, nitakuja nitaweka full resolution ili aonekane vizuri, na nitaanza kumchora kuanzia chini hapa. So nitaenda haraka kidogo kutokana na kwamba inatumia muda.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Okay, kama hivyo, na baada hapo nitakuja nitai zoom out na tunaweza tukaona tayari tumeshatengeneza maski kwa mtu wetu. Tukizima background tunaweza tukaona tayari tumeshamtengenezea maski mtu wetu, tumemtoa katika ile background yake. So na baada ya hapo, hatua inayofuata sasa nitakuja nita select background yangu, nitakuja nita search neno tint. So nitachukua tint nitaiselect katika layer yangu ya background na nitakuja nita change color kwenye map white, nitakuja nita select hapa kwenye red kama hivyo, na kwenye map black nitakuja nita select dark blue. So nitakuja nitaiweka katika muonekano huu hapo, kitu kama hicho hapo. Baada ya hapo nitakuja kwenye hii layer yangu ya kwanza, nitakuja nitaizima mask hapa. Okay, na baada ya hapo nita double click M, nitakuja ku feather mask nitaweka 2. Nitaiduplicate hii layer, nitakuja kwenye edit, nitakuja nitaiduplicate na nitakuja tena nitaiduplicate tena, nitaiduplicate tena na kuhakikisha nimetengeneza layer moja, mbili, tatu, nne. Nitazima zote, nitaacha layer ya kwanza kabisa hii hapa. Hii layer nitakuja nitaisogeza mbele kidogo, nita click P position, nitaisogeza hapa. Nitakuja nitawasha layer ya pili, nita click P, nitaisogeza hapa. Nitakuja nita click layer ya tatu, nita P, nitaisogeza hapa. Nitakuja kwenye layer ya mwisho kabisa P, nitakuja nitaisogeza hapa. Na katika hizi hapa tulichosahau ni kitu kimoja, nitakuja kwenye kuziscale zote. So nitazimaki zote kwa pamoja, nita click S na nitakuwa na scale moja moja. Hii nitakuja nitaiweka 105, nitaweka 105. Inayofuata nitakuja nitaweka 110. Inayofuata nitakuja nitaweka 115, na inayofuata nitakuja nitaweka 120 kama hivyo.
So na baada ya hapo hii nitaisogeza mbele kidogo, kitu kama hicho hapo. Okay, na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja mwanzo wa layer yangu, nitasogea frame moja, nita move layer ya kwanza, nitasogea frame ya pili, nita move layer nyingine, nitasogea frame ya tatu, sogea frame ya tatu, nita move layer nyingine, frame ya nne, nita move layer nyingine kama hivyo. So tutakuwa tunatengeneza kitu hiki hapa. Na baada ya hapo nitakuja kwenye hii background yangu, nitaanzia hapa kwenye mwisho wa frame ya mwisho kabisa layer ya juu, nitakuja nita click hapa kwenye amount tint, nitatengeneza keyframe na nitarudi nyuma, nitakuja nita click 0 kama hivyo, ili ilete picha hii. Unaweza ukaona tint yetu inaanza kidogo inakuwa inapanda kama hivi. Na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja nitatengeneza adjustment layer. So nita right click, nitakuja kwenye new, nitachukua adjustment layer. Baada ya adjustment layer nitakuja nita search kitu kinachoitwa transform. Nitaichukua hii transform, nitakuja nitaweka kwenye adjustment layer, na baada ya hapo nitasogea hapa mwanzo kabisa, nita click position na scale. Nitasogea mbele mpaka hapa na nita click U kuona keyframe zangu. Nitakuja nitaweka scale, nitaweka 120 na nitakuja kwenye position yangu nitaisogeza pembeni kidogo kama hivyo. Tutakuja tutasogea mbele mpaka hapa, tutakuja tutatengeneza keyframe zingine, nita click rotation na nitakuja nita click U ili kuiona rotation yangu, na nitakuja nitaweka keyframe katika position, scale na rotation, na nitasogea tena mbele mpaka hapa. Nitakuja nita zoom tena, nitaiscale mpaka 130. Nitakuja nitairotate mpaka hapa na nitaiscale tena kidogo ili kufill hizi nani mpaka size hii hapa. Kwenye position nitaipandisha juu kidogo mpaka hapo. Na baada ya hapo nitasogea mbele tena hapa, nitakuja nita add tena keyframe kwenye position, scale na rotation. Nitakuja mpaka mwisho hapa, nitakuja nitaweka kwenye rotation nitaweka 0, kwenye scale nitakuja nitaweka 100. Okay, nitakuja kwenye position, kwenye upana wake nitaweka 960, kwenye urefu wa kushuka chini nitakuja nitaweka 540. So hiyo ndo center composition ya 1080. So baada ya hapo unaweza kuona tulichokitengeneza ni kitu kama hiki hapa. Na baada ya hapo nitakuja mwisho ni kabisa hapa nitazikata layer zangu. Nitaanza na layer hii, nitakuja nitaziweka hapa. So nitazikata hapo na hii nitaiweka hapa. Nitakuja nitahesabu kila frame, nitarudi nyuma, nitakuja nitakata hii frame, nitarudi tena nyuma, nitakuja nitakata hii frame, nitarudi nyuma, nitakuja nitakata hii frame, nitarudi tena nyuma, nitakuja nitakata hii frame. Na baada hapo nitakuja nitaikata adjustment layer yangu, nitasogea hapa, nitakuja nitashikilia alt na open bracket, nitaikata hapa, nitasogea mbele tena mpaka hapa, nitashikilia alt na close bracket. Baada ya hapo unaweza kuona tumepata kitu hiki hapa. Okay, na baada hapo nitakuja kutengeneza composition nyingine ambayo nitaitumia kama text. Nita click hapa na nitakuja nitaandika juu text. Nita select okay. Okay, na baada hapo nitakuja nitaichukua hii brush yangu nitaiweka katika composition yangu. Unaweza kuona brush yangu inakuwa kama hivyo. Na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja nita search kitu kinachoitwa Tintone. So nitakuja nitaichukua hii Tintone nitaiweka katika brush yangu hapo. Na nitakuja nitachange kwenye shadow, nitakuja nitaweka white, nita select okay, na kwenye midtone nitakuja nitaweka red kama hivyo. Na baada ya hapo nitaiduplicate hii brush yangu, nitakuja kwenye edit nitaiduplicate, na nitakuja nitachange hapa kwenye midtone, nitakuja nitaweka white, na nitakuja kwenye shadow nitakuja nitaweka red kama hivyo. Alafu hii mid hii nitakuja kwenye hii brush ya chini nitaishusha chini kabisa. Nitakuja kwenye layer yangu ya chini hii nitakuja nitaishusha chini mpaka size hii hapo, na nitaiscale kuwa ndogo kama hivyo. Nitakuja nitaiweka hapa na nita click R, nitairotate kidogo ikae katika muonekano huo.
Ya, na baada ya hapo nitaiduplicate hii layer ya juu, nitakuja kwenye edit, nitaiduplicate kama hivyo. Nitakuja nita change color kwenye black, nitaweka white kama hivyo, na nitaiposition kuja juu. Na baada ya hapo nitakuja nitaandika Joyce. Na hivyo nitaichukua hii neno langu Joyce, nitaiweka hapa na nitaiscale kuwa kubwa. Nitakuja nita change color, nita select red. Nitakuja nitaiweka hapo. Nitaiongeza tena kidogo mpaka ukubwa huu hapa. Nitakuja nitatafuta aina ya font ambayo kwangu itakuwa ni nzuri, nitaselect hii hapa. Na baada hapo nitakuja kwenye effect and preset, nitakuja nita search neno drop shadow. Nitaichukua hii drop shadow, nitakuja nitaiselect kwenye text yangu hapa, na nitakuja nitaweka 100, nitakuja nitaweka distance nitaweka 8. Nitaiadjust hii Joyce kuwa kubwa zaidi mpaka usawa huu hapo. Na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitaiduplicate hii brush yangu ya chini, nitakuja kwenye edit, nitaiduplicate na nitaipandisha juu hapa. Nitaiweka juu, na baada hapo nitakuja kwenye track matte, nitakuja nitaiweka kwenye alpha matte. So hii itakuwa ina animate kwa njia hii hapa kama ulivyoona hiyo. Na baada hapo nitakuja nitachukua splatter, nitakuja nitaiweka kwa hapa. So hii nitakuja nitaiweka nyuma kidogo. Nitakuja nitaiweka hapa, nitaiscale kuwa kubwa mpaka hapo. Nitakuja nitachukua ile effect, nitakuja nitaicopy hii Tritone, control C, nitakuja kuipaste kwenye hii control V kama hivyo. Unaweza kuona tayari imekuwa ina weupe fulani. Nitakuja kwenye project yangu, nitarudi kwenye main composition, nitakuja nitaichukua hii text, nitakuja kuiweka kwenye composition yangu chini ya adjustment layer, na nitakuja nitaiweka hapa. So nitaishusha chini kabisa ya layer namba 2 hapa, na nitakuja nitaiscale hapo, nitakuja nitaisogeza hapa na nitairotate hapo. So baada hapo unaweza kuona tunatengeneza kitu hiki hapa. Naweza nikaona ni kubwa sana, nitaiskeli S, nitaiskeli tena mpaka ukubwa huu kama hivyo. Hapo naweza nikaona ni sahihi zaidi. Na baada hapo nitakuja nitachukua splatter ya pili, nitaiweka katika mwisho wa background yangu, nita click S, nitaiskeli kidogo kushuka kurudi nyuma mpaka hapo. Hii nitakuja nitaiweka huku kama hivyo, na nitaisogeza hapa. Nitakuja nitaipaste ile Tritone yangu, nitakuja control V, nitaipaste hapo na itaonekana katika muonekano wa white. Nitaishushia hapa, ina maana hii itakuwa inatokeza hivi kitu kama hicho hapo. Nitakuja nita add nyingine, nitaichukua, nitaikuja nitaiweka hapa mbele juu hapa, na nitaiweka mwishoni kabisa huku kwenye kona. Tuweke kwenye kona huku mpaka size hii nahisi itakuwa inaonekana vizuri. Nitakuja nitapaste ile Tritone yangu na nitakuja kwenye midtone nitaweka red, kitu kama hicho hapo. Na baada ya hapo nitarudi kwenye adjustment layer, tulisahau kitu kimoja. Nitakuja kwenye position hapa, nitashikilia alt na nita click hapa. Okay, nitakuja kwenye hii expression hapa, nitakuja nitaandika neno wiggle, nitakuja niweka mabano 80, 20, nitakuja nitaifunga hivyo. Kwa tumepata kitu hichi hapo kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja nita add kitu cha mwisho kabisa ambao ni stroke. Nitakuja kwenye effect and preset, nitakuja nita search neno stroke. Nitakuja nitaichukua hii stroke, nitakuja kuweka kwenye layer yangu ya kwanza kabisa hii ya mbele, na nitakuja nitaweka kwenye brush size nitaweka 3, na kwenye hapa kwenye brush hardness nitakuja nitaweka 100 kama hivyo. Na baada ya hapo tunakuwa tumemaliza video yetu na inakuwa inaonekana katika muonekano huu hapo. Okay, hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ya leo, na usisahau kusubscribe, like na kucomment. Hii ilikuwa ni 4K Creative. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.